Ambaye anatoka aliyekula mali yao Webuye Pan Paper ni Wetangula, ni Gachagua. Gachagua ndiye alikula Webuye Pan Paper. Akusimama hapa anasema Gachagua ndiye aende. My friend, siasa yetu ya Wajaluo na siasa ya Waluhya ni siasa ya ukiritimba na kumbafu. Hatuwezi kaa kila nyakati baada ya election ya Kenya tunajongea serikali ya wengine. My friend, tutoke kwa siasa ya kumbafu na ukiritimba, Mjaluo na Mluhya. Hapa Kenya tembea, zunguka, utapata ni Luhya land na Luo Nyanza ndio kuna maskini hoe hai. Siasa duni ya shilingi 2. My friend, ukweli iliyoko ni hii ya kwamba lazima tukubaliane kwa siasa la Kenya. Kama sio Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rais William Ruto angechaguliwa. Ukweli semwe bwana.
Sema yote.
Kama sio Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Ruto angechaguliwa. Gachagua amegandamizwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Amedhalilishwa mbele ya familia yake kwa sababu Uhuru Kenyatta, kwa sababu William Ruto. Sasa mnatuambia ujinga. Didmus Barasa ambaye mtu ambaye amefanya Bungoma ni maskini anatuambia nini kuhusu mambo ya Gachagua? Mtu ambaye amepiga mtu kwa wakati wa uchaguzi na risasi, ambaye anafaa kukua shimo la tewa manyani, anakuja kutupanga kuhusu Gachagua. Lazima tukubaliane hapa Kenya. Wapiga kura ambao ni Waluhya, wapiga kura ambao ni Wajaluo. Tusipochanuka tutakuwa maskini na viongozi wetu watakuwa tajiri. Hiyo ndio biashara wanatufanya na sisi bwana. Mumias imekufa, Gachagua ndiye alikula. Sony Sugar, Migori County imeliwa, Gachagua ndiye alikula.
Waite.
Muhoroni imeliwa, Gachagua ndiye amekula. Webuye Pan Paper imekulwa, Gachagua ndiye amekula. Kumbafu nyinyi. Ninawaambia nyinyi Wajaluo na Waluhya wenzangu, tutoke kwa siasa ukiritimba na kumbafu. Kenya letu sahi Gachagua akidai haki. My friend, serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa ni 50-50, Ruto 50, Uhuru 50. Gachagua na William Ruto chwani chwani, akidai haki yake ati Gachagua ni mkabila. My friend, we cannot allow ujinga na kumbafu. Na hii ambayo tunaona hapa Kenya itashimika. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, aidha wanapenda au wapendi. Hakuna katiba, narudia my friend, hakuna kipengele. Kipengele ya katiba inasema mambo mawili ambayo inaeleweka. Aidha Gachagua kuwe chizi ama akuwe na kosa ya jinai. Mambo mawili tu ndio anaweza fanya Gachagua atolewe. Lakini hiyo jinga ya ukiritimba ya siasa ya shilingi 2 ya kina Junet Mohamed tapeli ambaye anatapeli Wajaluo, miradi ikipatikana anapeleka huko kwao. Mtapeli kama Didmus Barasa, mtapeli kama Danson Mungatana. Kwanza huyu Mungatana ni mtu ambaye ni useless sana. Ukienda Tana River ndio kuna maskini hapa Kenya, Tana River County. Kuna watu ilihamishwa na mafuriko. Kwa nini huyu seneta Mungatana hawezi ongelea kuhusu wale ambao wameathirika na mafuriko? Mwaka jana bado wanalala nje kama gari. Alafu akili yake anaenda ku Senate kusema kwamba Gachagua impeachwe. My friend Mungatana, Wakenya sio kumbafu jinsi namna unafikiria. Rudi kwenu kule Tana River, tengeneza kaunti yenu, ondoa maskini. Wale wananchi ambao wameathirika juu ya maji, enda wajenge. Peleka mswada kwa Senate ambayo inafanya Tana River ipewe pesa migao ya kutosha, ndio maskini ondolee huko kwao. Toka kwa kumbafu na kititimba bwana. Mwingine ambaye amezeeka, msilaumu Atule, Atule akili imezeeka na umri pia amezeeka nayo. Msilaumu. Hata Atule bado anakukumbusha wakati wa Moi. My friend, kama unataka serikali ya Moi, enda kwa kaburi ya Moi, muutawale kwa Moi kwa kaburi yako.
1 minute.
Hakuna kipengele ambayo inasema Mheshimiwa Rigathi, my friend, Gachagua is here to stay. Aidha mnapenda, nimekupea hiyo article 50 article 40. Inaongea kwa mambo nini ndugu yangu? Wewe bro, nakuambia hivi, hizo katiba zote tunataka kuambia vilasanya.
Ah bwana, sumeongea bwana. Sasa unatupigia kelele kwa nini? Oya. Oda wewe. Bwana, usitupigie kelele, umeongea hapa bwana.
Mambo ambayo hiyo kipengele ambayo nasema sijui article 50 ni hiyo article 40 inasema kama Gachagua aidha kuwe chizi ama kuwe na kosa ya jinai. Mambo mangapi?
Eh hawa. Wawili.
Inaongea kwa hiyo article ambayo unatarajia hapa. Sio jinga na kiritimba ambayo unatuambia hapa. Ruto amekuwa deputy president, amesumbua Uhuru Kenyatta mara ngapi?
Kwa nini Uhuru Kenyatta hakutumia hiyo katiba? Ama imekuja wakati wa Uhuru wa William Ruto? Okumbafu na ujinga ukiritimba mundoke bwana. Tuta defend the truth man.